Kweli hali hii leo hapa katika stendi ya mabasi ya Namayiba sio kama ilivyokuwa jana. Manake hapo jana tuliona kwamba wanafunzi wamefurika katika sehemu hii, lakini jinsi unavyoona kwa sasa wanafunzi ni wachache na pia mabasi mbalimbali yako hapa kwa ajili ya kuwasafirisha wanafunzi katika sehemu mbalimbali nchini. Hapo jana wanafunzi walikuwa wanapitia changamoto sio haba, mkiwemo walaghai ambao walikuwa wanaiba pesa zao, lakini tumezungumza tu na baadhi ya wanafunzi na kutujuza hivi.
Nilipata hii habari ya kwenda kwa sehemu zingine. Kuna rafiki yangu ambaye alikuwa anaenda akanipigia simu akaniambia ya kwamba kuna buses za government yenye imeweka, tunaweza enda mahali popote penye tunaenda as long as sisi ni wana shule na tuko na IDs.
Wadau ambao wanashughulikia kampeni hii wametujuza kwamba pakiwepo na wanafunzi wengine basi hapo kesho wataweza kuleta mabasi hapa kwa ajili ya kuwasafirisha.
Many of these students you see here are not coming from schools.
Wanafunzi ambao tunawaona hapa wengi wao wanatoka nyumbani kwao na sio shuleni.
Majority of them are coming from homes. And were planning maybe to stay with their parents.
Labda walikuwa na mpango wa kuishi na wazazi wao, lakini baada ya kusikia kwamba kuna fursa ya nauli ya bure, ndio wengine wakaja.
But when they had this opportunity here, now colleagues are
Sasa jana pia walikuwa wengi, tulikuja basi 9. Angalia basi 9 zote zilijaa mara moja, safari moja, zikaondoka safari moja jioni. Alafu sasa leo tumebaki na basi 5. Ndio sasa bado tunasanyasanya tuweze kuona kwa basi hizi 5 yenye nabaki zote lazima ipate na route, watoto hii waweze kufika kwa boma zao, kwa nyumbani zao.
Baada ya dhiki kuna faraja, na ndiyo faraja ambayo wanafunzi siku hii ya leo wameipata baada ya mabasi mbalimbali kuja hapa kwa ajili ya kuwasafirisha katika sehemu mbalimbali vijijini. Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.